Mkutano mkuu wa siku mbili wa Baraza Kuu la Wafanyakazi wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC kwa mwaka 2023 umeanza rasmi leo Aprili 2 makao makuu ya shirika hilo Kambarage House jijini Dar es Salaam. Mkutano huo umehudhuriwa na uongozi wa juu wa chama cha wafanyakazi wa sekta ya migodi, nishati, ujenzi na kazi nyinginezo TAMICO, ukiongozwa na mwenyekiti wake Mhandisi Nchama Clifford Wambura na katibu mkuu wake Patenus Pancras Rwechungura. Baada ya mkurugenzi mkuu wa NHC Bwana Hamad Abdalla, ambaye ndiye mwenyekiti wa mkutano huo wa Baraza Kuu la Wafanyakazi wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC, kutoa neno la utangulizi, alimkaribisha mwenyekiti wa taifa wa TAMICO Mhandisi Nchama Clifford Wambura, na haya ndiyo aliyoyasema mbele wajumbe wa baraza hilo.
Kwanza kabisa ni kushukuru uongozi wa National Housing kwa ajili ya kuweza kuwalea na kukubali kuwalea wanachama ambao ni wafanyakazi wa National Housing, na vile vile niwashukuru pia ndugu wajumbe nyote kwa ujumla wenu, kwa sababu uwepo wenu ndio ujenzi imara wa chama hiki cha TAMICO. Pamoja na hayo pia niweze kushukuru zaidi kwa sababu chama cha TAMICO kimekuwa na nguvu kutokana na michango ambayo inatoka kwenu, na hasa kwa baadhi ya wanachama ambao wametoka hata wakawa na nafasi katika ngazi za juu ndani ya chama. Muweze kujisikia kwamba ninyi pia ni sehemu ya TAMICO, kwa sababu mwenyekiti wa TAMICO taifa upande wa wanawake pia anatoka kwenu National Housing, lakini pia mwenyekiti wa vijana taifa anatoka National Housing. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo sisi kama viongozi pia wa taifa tunayaona kwamba ni mazuri na ni ya muhimu, na kuwathamini ninyi National Housing kama sehemu ya mchango mkubwa katika ujenzi wa chama chetu cha TAMICO. Jambo lingine ambalo sisi tunapata faraja kama viongozi, kwa sababu tunawasimamia wafanyakazi na mara nyingi tunajaribu kuangalia kwamba ni eneo gani kuna shida au kuna kelele ambazo zitamfanya mfanyakazi kutokuwa comfortable au uongozi pia kutokusimama imara katika majukumu yao. National Housing ni kati ya makundi ambayo tunayaona kwamba kelele hazipo. Kwa hiyo naomba niwapongeze pia kwa hilo. Shime yangu kama kiongozi wa taifa niwatie moyo hasa katika majukumu yenu ya kila siku. Kati ya mashirika ambayo bado yana afya nzuri na yanafanya kazi vizuri, ukiachia kuyasikia katika vyombo vya habari, lakini personally ukiamua kutrace, kusoma, ujue mashirika ambayo tulionayo ndani ya nchi, National Housing ni kati ya mashirika ambayo bado yamesimama na kazi zake zinafanyika, zinaonekana kama kule kwetu ninapotoka. Kwa hiyo naomba tufanye kazi. Kiongozi pale pamoja na viongozi wengine, hebu tuwape nguvu sana ili waweze kusimamia majukumu yao vizuri.
Mkutano huo wa siku mbili unatarajiwa kuendelea na kuhitimishwa kesho Aprili 3, 2023. Ni mimi Fred Mwanjala wa Shirika la Nyumba la Taifa, Kambarage House, jijini Dar es Salaam.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.